Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Aya, mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, kama ninavyokujuza bana, hapa tupo kwa ajili ya kukuletea moja kati ya vipindi ambavyo ni adimu sana kupatikana, lakini kupitia Jamii na Maendeleo utaweza kuyaona na kuona maajabu mengi. Hapa ni moja kati ya jimu kubwa sana ambapo ipo kwenye kambi ya Nyarugusu ambayo ina watu wengi sana, na nimekuja kuwatembelea kwenye mazoezi ili kujua mengi zaidi sana kwa kitu ambacho wanachokifanya, na mimi nikiwemo moja kati ya watu ambao wanafanya mazoezi hapa. Nimeona mengi tu, lakini kuna watu utakwenda kukutana nao, moja kati ya watu ambao wamejaa kabisa kuhusiana na mazoezi haya, utakwenda kuwasikia kwa machache ambao watakwenda kuyazungumza. Nikukaribishe tu tuwe pamoja mpaka pale tutakapotamatisha kipindi chetu ambacho kitakunufaisha kitu fulani. Karibu sana, hii hapa Jamii na Maendeleo, twende pamoja.
Yes. Tatu. Yes. Nne. Yes. Tano. Out. Woo!
Mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo TV, kama nilivyokujuza kwamba tutakuja kutembelea moja kati ya jimu ambao unaiona hapa, ndio kwenda kujua mengi zaidi sana, na mbele yangu hapa ni moja kati ya matrainer ambao tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na jimu hii hapa ambayo tumeikuta sasa hivi. Ni moja kati ya jimu kubwa sana ambayo imekusanya wengi sana ambao utakwenda kuwajua muda si punde, lakini tumebidi kwanza tukutane na trainer mwalimu mwenyewe. Karibu sana. Hivi kwa majina unakuita nani?
Ya, kwa majina naitwa Black.
Black.
Ya.
Kwa nini hiyo jina?
Mimi mliona niite Black kulingana na jinsi nilivyo, kala yangu inaashiria black, kwa maana kwamba wakaniita Black.
Ndio. Okay. Hii hapa ni moja kati ya jimu ambayo imewakusanya vijana wengi na imewatrainer wengi sana ambao unawajua. Lakini hebu ambia watazamaji inaitwa jina gani labda?
Gym hili inaitwa EPOMBO Gym.
Ndio.
Ya, ndo gym linalopatikana hapa kambini Nyarugusu, inaitwa EPOMBO Gym.
Mmiliki ni nani labda?
Mmiliki wa gym hili anaitwa Epombo mwenyewe. Epombo, anaitwa Epombo. Ndo mmiliki halisi wa gym hili.
Brother, nikija kuona moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa unavifanya ni moja kati ya uzani ambao ulikuwa unaupima hapa, ambao hata mwenyewe nimeushangaa sana, nimegusa kidogo tu lakini umenishangaza sana. Hebu ambie kwanza watazamaji, uzani ni tani ngapi labda hapo?
Huo uzani ni tani 80. Yeah.
Sema tukija upande wako na unapima uzito wa kilo ngapi labda?
Mimi napima uzito wa 85.
85. Kwa hiyo inamaanisha kwamba una udhibiti hapo.
Vizuri sana yani.
Hivi inaitwaje labda hii hapa, maana zipo aina nyingi nyingi sana. Hii hapa trailer ambayo umeifanya hapa, hii zoezi inaitwaje labda mtazamaji ajue?
Inaitwa flat bench.
Flat bench. Kwa nini flat bench?
Yaani ni benchi ambayo imekaa imenyooka kabisa, ambayo haijapinda, imekaa kwa straight, imenyoka. Ndo maana ya kuitwa flat bench.
Hivi watu wengi wanazungumzia kuhusiana na gym. Waga inamaanisha nini labda mtazamaji mwingine labda ajue kuhusiana na gym?
Gym ni mazoezi, ni mfumo wa mazoezi. Ndo maana ikaitwa gym.
Gym.
Yeah.
Na gym inakusaidia kitu gani labda nikija kwako? Hebu ambia watazamaji kwanza.
Gym mimi inanisaidia vitu vingi sana, kuniepusha na magonjwa yasiyoambukiza. Yeah, gym inanisaidia sana kwa sababu ya Kubasti mwili wangu, maana nikiwa ninafanya mazoezi mimi najisikia niko vizuri.
Hivi kwenye Pombo Gym umesimama kama nani? Waambie watazamaji wa Jamii na Maendeleo wanaokutazama sasa hivi wajue kwanza.
Ya kwenye Pombo Gym mimi nasimama kama teacher msaidizi ambayo nafanya mazoezi ya warm up, nafanya mazoezi ya kunyanyua kama hivyo.
Ukija kuangalia vijana walikuwa wengi sana, ukiwepo kule wengine wanapiga mazoezi sehemu zingine, vijana wa kujaa. Je, umewahi kuwatrain wangapi ambao sasa hivi wana mafanikio mazuri popote pale walipo?
Ya nimetrain vijana wengi sana ambao wakina Ernest, wakina vijana ni wengi wengi sana ambao nimewatrain ambao wako vizuri kwa sasa hivi.
Ajibu inakusaidia kitu gani labda kwa jamii, upande wa jamii inasaidia nini kwa upande wako? Labda mtu mwingine anaweza katamani sana kufanya kama unavyofanya wewe.
Jimu inasaidia mambo mengi sana kwa sababu ukiwa unafanya mazoezi kila mmoja anakuwa na appreciate, anakuona uko vizuri, unakuwa umegeni, unakuwa uko sawa kabisa, jamii inakuwa inakukubali yani.
Ukija mtaani watu wakikuona kwa design wanakuzungumziaje, labda kwa namna moja au nyingine, kwa watu ambao labda umewahi kuwasikia kutoka kwa maneno baadhi?
Jamii lazima izungumze kwa sababu kila mmoja pindi anapoona kitu ambacho kiko tofauti lazima azungumze, aone mtu aina gani, ajue aina gani, lakini wale wanaokubali wana appreciate, wanakubali kile unachokifanya, wanasema live kiko vizuri, kimekaa level, wanapenda sana na wengine wanatamani, unakuta wanakuibukia, wanakuuliza la I say umeperform uko vizuri, wapi unachemkia? Wanatamani sana, unawaelekeza kama hivyo yani.
Gym ni moja kati ya vitu ambavyo sana unapendelea sana. Vipi, ilikuwaje? Ni ndoto yako kuja kuwa trainer au ilikuja kutokea tu baada ya kushawishiwa na mtu fulani ukaanza mazoezi na ukapendelea zaidi hata mtu alokushawishi?
Hapana, sio kwamba nilishawishiwa, ni kwamba mwenyewe nilikuwa napenda mazoezi na kadri ya kuweza kufuatilia wana mazoezi wengine ambao ulikuwa ukiwaona ukapendezwa, basi ikabidi na mimi nikajiunge, nikaendelea kuperform na ndio maana niko kama jinsi nilivyo.
Ukija tukisema kwamba umezaliwa hivi hivi au ni baada ya zoezi ndio maana umejaa sasa hivi kifua kipo mpaka mwenyewe unaogopa ogopa nini brother?
Hapana, sio kwamba nilizaliwa hivi, ni kwamba nilivyokuwa na juhudi za mazoezi na ndio maana nimegeni, niko kama jinsi nilivyo brother, sio kwamba nilizaliwa hivi. Yeah.
Moja kati ya vitu baada ya ukimaliza zoezi, kitu gani waga unakitanguliza kukifanya baada ya kumaliza mazoezi yako?
Ya, baada ya kumaliza mazoezi, ninapomaliza mazoezi hapa, kama always nimetoka hapa nimemaliza mazoezi, cha kwanza natakiwa nipate kwanza maji.
Ndio.
Ya, nikishamaliza kuoga basi nipate juisi ya parachichi.
Ndio.
Ya, hiyo natakiwa nitumie kwa ajili ya kulinda mwili wangu usije ukashuka kidogo.
Moja kati ya matrena ambao umewafundisha hapa wanafunzi wako, ni kitu gani ambacho changamoto umeweza kukumbana nayo ambayo kwenye maisha yako huwezi ukaisahau? Maana tumewahi kusikia kwamba unaweza kaangukiwa hata na hicho kakuangukia kwenye kifua nini, au kajikwaa ukaumia. Vipi, hajawahi kutokea hata siku moja katika mazoezi ambayo waga unafanyisha kwa watu ambao ni wanafunzi wako?
Ya, kudondokewa na chuma inatokea endapo kama mwanafunzi hakuweza kuelewa vizuri.
Ndio.
Lakini kama endapo umemfahamisha vizuri ameweza kuelewa, sio rahisi sana kudondokewa na chuma, kwa sababu anayedondokewa na chuma ni yule ambaye hana elimu ya mazoezi. Kwa sababu ili aweze kudondokewa na chuma, yani inakuwa ambaye hana mazoezi, hajui limit na wakati ambao anatakiwa atue kile chuma kwenye mazoezi. Kwa hiyo anaendelea kukitumia, alafu mwisho wa siku kinamzidi uzito, kinamkandamiza. Kwa endapo akiwa anatambua, sio rahisi sana kukandamizwa na chuma.
Mtazamaji wangu, kama anavyokujuza kwamba tupo moja kati ya train, tupo moja kati ya jimu ambayo imefanya vizuri kamili Nyarugusu, ikiwa kwenye kijiji cha G1. Ni moja kati ya jimu ambayo ipo maarufu sana, imewakusanya vijana wengi sana kamili Nyarugusu, inawapa elimu na ikiwepo moja kati ya walimu tupo naye hapa kwenda kuzungumza. Mimi nikusii mtazamaji wangu, uwe pamoja na mimi kujua mengi zaidi sana kuhusiana na Epombo Gym. Hatutoishia hapa, tutakuja kuwatembelea siku nyingine tena ili tujue mengi zaidi sana. Hii hapa Jamii na Maendeleo ija kuacha mbali, imeweza kujuza vingi na kuweza kuweka karibu ili uweze kujua mengi zaidi sana. Anaitwa Black, tulikuwa naye kwenye kipindi hichi. Neno la mwisho kwa watazamaji wa Jamii na Maendeleo pamoja na watu ambao wanaweza kapendelea pamoja na ushauri kwa jumla.
Ya, napenda kuwafahamisha watazamaji na wasikilizaji ni kwamba karibuni sana EPOMBO Gym. EPOMBO Gym ni gym nzuri sana yenye kutengeneza vijana kuwa mabodybuilder, kuwa wenye miili mikubwa, kuwa miamba, kwa sababu unapofanya mazoezi kijana mwenzangu inakuwa ni vizuri sana. EPOMBO Gym tuna gharama ndogo sana. Kujiunga ni shilingi 5,000, unakuwa unaendelea kufanya mazoezi. Kuna michango ya kawaida ambayo haitaweza kukukimbiza. Ya karibuni sana EPOMBO Gym, tuendelee kufanya mazoezi kwa ajili ya kulinda afya zetu pia na kuwa miamba katika ulimwengu huu, maana ulimwengu unabebwa na miamba. Yeah.
Bwana, mpaka kufikia hapa tuna la ziada. Umekwenda kuniona na umemuona, najua umejua kuna tofauti mkubwa hapa wa maana ya jimu. Karibu tena kwenye kipindi kingine, mimi nikuage tu, chao.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, nitayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.